Utoaji wa mikopo kwa mwaka wa fedha 2021/2022, halmashauri ilitenga jumla ya kiasi cha shilingi milioni 260.5 kama sehemu ya 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri. Fedha hiyo ilipangwa kutolewa kwa vikundi 60 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa kipindi cha Julai Disemba 2021, jumla ya vikundi 36 vyenye wanachama 476 vimepewa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 201. Wanachama 476 wamepewa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 201, ikiwa ni shilingi milioni 101 iliyotolewa kwa robo ya kwanza na robo ya pili kiasi cha shilingi milioni 100 ambayo tunazitoa siku ya leo. Fedha hiyo inagawiwa katika vikundi 14 ambapo vikundi 6 ni vya wanawake ambao idadi yao ni 148, vikundi 5 ni vya vijana ambao wako 99 na vikundi 3 ni vya watu wenye ulemavu vikiwa na wanachama 31. Katika fedha hiyo halmashauri imechangia kiasi cha shilingi milioni 73.8 na kiasi cha shilingi milioni 127 ni fedha za marejesho.
Kupitia mikopo hii ya 442. Lakini najua tunayo safari ndefu ya kuongeza mapato yetu ndani ya mkoa wetu na ndani ya halmashauri yetu. Kwa hiyo tuendeleze jitihada hizo. Kadri tunavyopata mapato mengi, ndio nguvu zetu za kuwahudumia wananchi zinaongezeka sana. Hatuwezi kuwahudumia wananchi ambao wana shida ya maji, wana shida ya barabara zao, wana shida ya na kadhalika na kadhalika, lakini hatuna mapato. Kwa hiyo lazima tuhakikishe mapato yetu tunakusanya kikamilifu. Lakini mbali na kukusanya, lazima pia tuyatumie vizuri.
Kama halmashauri tuna comply na hiyo sheria kuhakikisha kwamba makundi mbalimbali ya wajasiriamali yanapata fedha hizi ili waweze kwenda kuinua uchumi wao. Tumekuwa na changamoto nyingi nadhani kwenye marejesho, jambo ambalo pia tumeendelea kujipanga ili kuona wale wote ambao wanakopa basi waweze kuzirejesha na hatimaye watu wengine waweze kupata. Nitaka niseme haya machache na kushukuru sana.
Ni jambo jema sana ambalo tunaliona leo. Halmashauri yetu imetekeleza wajibu wake wa kisheria. Halmashauri, hongereni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakuu wa idara wote wa halmashauri na halmashauri na mwenyekiti wa halmashauri kwa ujumla wamefanya kazi kubwa sana. Hizi fedha ni jumla ya fedha ambazo kama taarifa ilivyosema ya michango ya asilimia 10 ambayo kwa mujibu wa sheria, lakini pia kuna marejesho ambayo yamefanyika. Kwa hiyo nichukue fursa pia kuwapongeza mheshimiwa kwa jambo hili ambalo nimeliona kwamba ameweza kukusanya pesa jumla milioni 127.
Kwa jina naitwa Astrida Ndondile Mwasumbi, ni mkazi wa kijiji cha Mpete, kata ya Mwadui. Sisi kama akina mama tumepewa mkopo wa bei nafuu, tutanufaika kukidhi maendeleo yetu na pia watoto wetu kusomesha na pia kujiinua kiuchumi zaidi kutoka hali tuliyokuwepo na kwenda hali nyingine. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha akina mama, kwa kuwa ametuona kwamba tunafika sehemu tunanyanyasika, akaamua kuweka hali ya kutupendelea, ya kutupa kiuchumi ili tuweze kuinuka zaidi. Asanteni.
Kwa jina naitwa Joseph Simon Mwetapole kutoka kijiji cha Ilemba. Sisi kama kikundi cha walemavu tunaishukuru serikali ya mama yetu Samia Suluhu kwa ajili ya kutuangalia, kutupa mkopo. Tunashukuru sana. Sisi kama kikundi cha walemavu tutajitahidi kurejesha mikopo ili na wenzetu wapate.